Moja story ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mdada ambaye unamuona. Kuna interview mbalimbali ambazo amewahi kufanya, watu wakisema kwamba anafanana na bonge la star ambaye ametamba sana, anatamba sana na bado ataendelea kutamba. Tuko naye binti huyu, tuzungumze naye vingi, atuambie kwa upande wake yeye anaona anafanana na mtu gani na au anafananishwa na mtu gani. Mambo mzima, umependeza
Poa. Niko poa. Nazuri unachangia.
uzuri
Unachangia.
mtaani. Watu wanakuzungumziaje
Wana
ama wanakufananisha na nani?
Unajua Kajala, wengi sana ni Kajala. Na watu wawili like. Kuna Kajala, alafu kuna Irene Uwoya.
Unaambiwa na watu kwamba unafanana nao sana.
Sana. Watu wengi sana. Wengine watu wangu wa karibu, lakini hiyo haikuanzia hivi tu. Mimi mwenyewe binafsi waga yaani nilikuwa sijawahi kujiona hivyo. Lakini nilipokuwa niko mdogo ndo nakuja watu walipokuwa ndugu zangu walikuwa akipenda, kwa sababu mimi nimekuwa yani yule dada nilikuwa nampenda, yani ninavyompenda, yani nampenda sana sana, natamani yani sijui hata nielezeje, yani nampenda nampenda nampenda, yani na nitabaki kumpenda.
Kajala.
Mastaa wengi nawapenda, lakini mmoja wapo yani ukiniuliza ni yule. Sasa nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kufuatia yani movie kama yupo Jacqueline, yupo Aunty Ezekiel, yupo Kajala, yupo Wema, yupo na Irene Uwoya. Aisee ni bandui.
Lakini mtu ambaye ulikuwa unamkubali ni Kajala.
Yani si yeye yupo, yani nikimuona tu yani ile unajua kazi sifanyi, chochote sifanyi, lazima niende nikakae kwenye TV. Ni afu nilikuwa sijamjua jina. Kwa hiyo nikatokea bibi hadi akaga ananisema, ananiambia yani wewe na hiyo sura yako ilivyo kama yake, yani basi ndio umetoka kumpenda na ndio mlivyo hivyo hivyo mili nini, kwa hiyo akawa hivyo alivyo, yani alikuwa ananifanisha sana. Mimi basi najua labda ni masiala au ni nini tu kwa sababu nampenda, lakini kumbe alikuwa anamaanisha. Kila sehemu nilipokuwa nikienda kufanya kazi. Sasa sehemu ya mwisho nilipokuwa naishi kwa ndugu yangu, alikuwa anapenda, yani nikiona basi ikifika ile time ya Biko, oh ndio mshindi wetu si, yani nafurahi mimi, yani sifanyi kazi yoyote, napenda kipindi nakifuatia kuanzia mmoja mpaka mwisho, nikimwangalia yeye peke yake. Kwa hiyo nilitokea kumpenda mpaka hivi leo, na nikawa sehemu baadhi nafananishwa. Na sio kwamba nimeweka labda bleach, no. Yani hivyo hivyo nywele zangu tu zipo kawaida. Mimi sipendi mambo mengi, sipendi
Lakini watu wanadhani kwamba labda bleach ndio inafanya unafanana naye.
Hapana, mimi nimewahi kukutana na mtu sema sasa hivi hata mahusiano naye kidogo sina. Tena nikawa najua ni masiala. Mimi napendaga tu nywele zangu zikae natural na unakuta naweka labda kama ni dawa nazitengeneza vizuri na naacha hivyo, sipendi. Kwa hiyo mtu unakuta yani mtu anakuambia yani vitu vichache sana anakuambia mmetofautiana hiki na hiki na hiki, lakini anakuambia Kajala. Mpaka sehemu nyingine ukienda anakuambia badilisha jina jiite Kajala. Mimi siwezi, anakuwa naona hapa siwezi. Lakini mwingine ukimwambia Kajala, yes kweli wamefanana, kweli ni haki yake, kweli ni hivi. Kwa kila mtu mimi nakuwa ananiita. Sio kwamba nimejifananisha jamani, sio kwamba nimejifananisha, sijui nimejiita, sijui na ili niingie mtandaoni sijui nini, hapana jamani.
Kwa baada ya kufananishwa sana ukaamua ukubali tu sasa.
Nakubali sasa nitafanyaje kila unapoingia, yani kama sasa hivi na majina tu, au nikiingia kama hivi nilivyoweka bleach, maana mara sina bleach. Yani sio mtu wa mambo mengi, yani mimi yani kama unavyomuona yeye mamangu huyo Kajala, yani hapendi mambo mengi. Yani mimi mwenyewe ndo ni hivyo, sipendi. Yani nikishaweka nywele zangu nimeoga nini nikae tu, yani hivyo, niko simple. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ananiita hivyo kwa sababu labda akaona kitu. Kwa sababu ukishaambiwa na mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Kwa hiyo mimi wanaonisema kama kuna interview nilifanya na binti Kigoma akanitukana, una shape, una eti Kajala na mtumbo huo, eti we una shape, sijui una sura mbaya, sijui Kajala nini, sijui mchafu. Ah, yes cause unaweza kuniona mimi mchafu, ndio mimi mchafu.
Lakini unajivunia kufanana na Kajala.
Najivunia. Nisikize kwa makini. Uniite mchafu. Yaani mimi nawajibu msionipenda. Uniite mchafu, nina tumbo, sijui ni mbaya, Sina shape, sina chochote. Mimi nachotaka tu kujibu kistaarabu, sio kwamba yule dada labda kwamba eti tu, kwa sababu kuna mwingine nimeona eti ana uvivu tu wa kulima. Jamani, kumpenda mtu kuna uvivu wa kulima au kumpenda, kwani kuna mtu namchagulia umpende? Mimi ndio ni mbaya, ni mchafu kuoga, sawa, asanteni kwa yote, lakini mwendo tu ni ule ule. Kumpenda Kajala nampenda, na naamini one day, na ipo siku hii niko hapa, japo mnaoniita mimi mchafu kuoga, sio mimi ni mbaya, mimi ni nini, sawa, lakini ipo siku moja nitakutana naye yani na ninajua na nitafanya kila, yani ni lazima Mungu, yani kwa kumwamini Mungu wangu lazima nitakuja kukutana naye, na lazima kama jinsi mnavyoona kwamba yeye, unajua kuna watu wale wakishakuwa masters wako hivi wako hivi. No, mimi kuna baadhi ya yani mastaa wengi nawapenda, kuna baadhi ya mastaa baadhi waliwahi kunisaidia, waliwahi yani hivyo nilikuwa
Walikuwa wanakusaidia kwamba ukutana na Kajala ama vipi?
nilikuwa yani mimi nilikuwa sina hiyo, kwa sababu mimi Kajala hata kwenye wallpaper yangu ukiingia ni yeye nimemweka.
Mwanzo mwisho.
Ukiingia kwenye profile yangu ya WhatsApp ni yeye nimemweka Paula kwenye profile yangu ya WhatsApp.
Mwanao.
Ukiingia kwenye Facebook nimemweka Kajala, afu nimemweka Mario na Kajala, afu na Paula. Kwa hiyo ni kwamba tu ile familia mimi naipenda yote. Kuna au mastano kwambia waliwahi kunisaidia. Kuna wengine nilikuwa nikiwa na changamoto fulani, wengine unakuta bahati nasibu ni wewe hivyo hivyo wakanisaidia vitu baadhi.
Wanakusaidia wakati huo wanajua kwamba Kajala au unafanana na Kajala.
Yani kipindi ilikuwa ni muda, yani ni matatizo tu ya kibinadamu. Yani ujue kwamba mtu ana roho ya ndani, sio kwa sababu tu fulani, yani roho ya tu ya ndani. Lakini hiyo issue ya kuhusu kwamba Kajala mimi kufananishwa naye ni kitu tu ambacho kimetokea kwa sababu nampenda sana. Unajua kwa mfano kama mtu akija pale, mimi ni mcheshi. Mtu akija labda akiniona, huyu dada ni mcheshi. Afu umbo lako ulivyokaa kidogo tu, yani anakutoa tofauti kidogo tu na Kajala. Lakini ulivyo unapenda sana sanaa, ananiuliza. Unapenda sana sanaa, naambia ndio, kwa sababu akikaa mimi ni master. Nazungumzia bwana mimi napenda hivi nikiwa namwangalia huyu, yani kwa mtu ananiambia unapenda sana sanaa. Alafu kwa ukiona hivyo unashangaa, alafu umefanana na nani na Kajala. Kila kitu na sanaa umeilisi kila kitu. Nikamwambia mimi sija, yani sio kwamba unajua mwingine akikuangalia anasema eti umeilisi eti kwa sababu tu umefanana naye basi ndio una kile kitu. Hapana. Ukifanya kitu kwa kuiga uwezi. Lakini ukifanya kitu kwa ni kwamba kimetoka kwenye damu ndio kinaenda. Sasa mimi yule nimempenda yeye, lakini na nimejikuta kwamba tumefanana. Mimi napenda sanaa na yeye amekuwa ni sanaa anapenda hivyo.
Baadhi ya ndugu kuna wale ambao wanakubali, kuna wale ambao wanakataa. Je, kuna changamoto yoyote ambayo iko kwenye familia baada ya wewe kujifananisha ama kufananishwa na Kajala?
Labda kuambiwa kwamba
Kwamba kwa nini usiishi maisha yako tu, usiishi kwa jina lako, unaishi kwa niaba ya mtu?
mimi siishi jamani kwa jina la mtu. Kwanza niliweke sawa hilo. Siishi kwa jina la mtu. Jina langu naitwa Nailat na Nailat Hashim.
Ndio. Naila. Wao ndo wanakuita Kajala.
Wao ndo wananiita nani?
Kajala.
Kajala. Na Kajala sio kwamba mimi nimempenda tu kwa sababu ya kufananishwa naye. Kajala ni hobi yangu tangia nikiwa mdogo.
Ndio.
Yaani hata nikikuletea baadhi ya ndugu zangu, hata ndugu zangu baadhi wakija hapa wakiuliza, anakwambia na tattoo mimi kipindi niko mdogo nilikuwa natamani nije nichore. Naambia kipindi hicho nilikuwa sijamjua kama na mtoto anaitwa Paula. Nikamwambia mama, mimi nataka nije nichore tattoo ya huyu hapo, mimi napenda basi nikiona hivi. Nilikuwaga nishasema ni lazima, nilikuwaga nampenda kiasi kwamba natukana matusi.
Na umetimiza hilo ambalo ulikuwa unatamani.
Ndio wengi ninayo hapa kama alivyoichora yeye ya Wema hapa, mimi nimeweka Kajala hapa.
Unataka Kajala. Uogope familia kukata.
Wanikatae sasa, wananikataje wakati wenyewe wanajua hadi nikiwa na peni na chola chola hivi, ananiambia jamani, nikikaa hivi na ndugu zangu ananiambia jamani, wewe huyo mama sijui kakupani na mlivyofanana au mamako umebambikizwa, ulikuwa kaga ananiambia hivyo. Lakini mimi Kajala ni mtu ambaye wengine wameshazoea kwamba unampenda mtu tu uwe kiki uwe maarufu. Maskini ya Mungu, mimi sina chochote, lakini Kajala ni mtu hata nikiwa naenda kanisani ni mtu wa kwanza, yani hata nikiwa naanza kuomba hivi ni dada wa kwanza ambaye anatokea.
Familia unakuta wakisema inua picha yake, na inua naweka hivi, naombea familia yake, naombea familia yote nzima, naombea uzima, naombea heri. Kwa hiyo mimi sijawahi kumpenda. Wapo tu wengi ambao mimi wanawakubali, kama baadhi yake ambao mmoja wapo naweza nikamleta Zuchu. Zuchu ni dada ambaye nampenda kiukweli, nampenda pia na yeye sana, kwa sababu na yeye pia aliwahi kuni hivyo, yani katika maisha hapa na pale niwahi kukutana naye, lakini sio mtu wa majigambo, najua Zuchu eh. Kwa hiyo na yeye kwamba kumpenda yule basi na yeye tumefanana jamani. Hapana, kumpenda mtu haimaanishi imefanana. Mimi nimempenda Kajala, nimefananishwa naye mimi mwenyewe sikutegemea.
Unatakiwa tu ukubali.
Mungu tena, Mungu wangu ananiona. Usije mtu tu akaona kwamba eti nimeandika tu labda kwamba eti labda nampenda Kajala, mtu akasema ah, huyu anapenda sana kwa sababu Kajala anaigiza.
Au anatafuta kiki tu atoke naye.
Hapana jamani, sitafuti kiki wala sitafuti nini, naomba niende sawa na mnielewe. Sitafuti kiki na siendi eti tu kwamba ili ni labda nijulikane tu kwa nini. Hapana, yule dada ninampenda. Hata wengine wamebaadhi wananiambia unavyomweka wallpaper, unavyompost kama vile anakuona. Naambia hapana, mimi tu ni mwenye, hata asiponitafuta, hata nitafute, hata nione, hata asinifuatie, mimi nampenda tu. Kwani tattoo kwamba ni unafikiri kwamba itaweza kufutika? Nimeweka tattoo ya maisha.
Ya milele. Mchumba ukija kuolewa hata mind.
Na kwa nini mind wakati nimeweka tattoo ya
Umeandika jina la mtu mwingine sio la kwako.
Amna, hawezi kumind kwa sababu mimi nimeweka tattoo ya mtu ambaye nampenda na siwezi kuchora tattoo ya mtu mwingine.
Hujawahi kuwaza kwamba labda sasa hivi unampenda, itatokea kuna wakati ambao hautotamani kujifananisha naye ama kufananishwa naye, uishi maisha yako, haitokuathiri baadaye hiyo tattoo?
Unajua kama mtu, na ndio maana naambiwa ni sasa tuna, yani kama unampenda mtu ni unampenda tu. Mimi yule sijampenda. Nataka niliweke sawa jamani. Yule mimi Kajala sijampenda kwa sababu yani labda kwamba mimi nimempenda yule nikiwa mdogo na siku
Kwamba yani kitu ambacho unauhakika nacho kabisa unampenda, haitokei siku hautomchukia kabisa.
yani siwezi. Kwani afu nimchukie kwa nini? Mwingine anakuambia eti yeye haja kutafuta, eti mpaka kutafute, mpaka sijui nini, familia sijui anajidai, sijui ana nini. Mimi kujidai kwake, dharau sijui nini, mimi hayanihusu, ni maisha yake, lakini mimi ni shabiki mojawapo ambaye nimetokea kumpenda yeye. Kwa hiyo sijampenda kwa sababu ya kufananishwa naye. Tofautisha kufananishwa na mtu ndio muelewe, alafu kumpenda mtu kutoka moyoni. Atakayejutia ni yule ambaye amefanya kitu. Ili mradi tu nionekane sasa tu ngoja tu nimchore hapa Zuchu kwa sababu tu yani labda nafananishwa naye mavazi.
Una force tu.
Yaani hapo ndo utakuja kujuta, lakini kama una uhakika huyu mtu ninampenda, haijalishi atamsema nini, haijalishi hata unipenda, haijalishi hata unitafuta, haijalishi hata uniangalie, haijalishi, mimi ninampenda. Mimi nampenda sana Kajala na familia nzima yote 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 yote. Yaani tena kama Paula namchukulia kama, yani wengine wananiambia mwanao, mimi namchukulia yani kama sister hivyo, kama mwanao, yani hivyo vyote. Kwa hiyo yani mimi ile familia mimi ninaipenda sana sana sana, na sijampenda kwa sababu tu ya kwa mimi mnitukane, nina tumbo. Kwanza tu kwanza ninyanyuke.
Wakuone.
Mimi sawa nina tumbo. Niangalie vizuri.
Geuka.
Nina tumbo ndio. Nina shape mbaya hii hapa.
Ila ya kwako.
Maana lakini ni ya kwangu, mmenisema. Shape ni ya kwangu.
Sawa, haya kaa sasa tuendelee.
Nina tumbo.
Sasa kitu.
Sio, hebu niangalie kwanza.
Mimi nimeona na umeona. Kweli unafanana. Mashallah.
Sasa kuna wale ambao wamesema kwamba wewe unajifananisha kwamba sijui nina tumbo. Sasa ni sile jamani. Eti yo mara una sura sijui mbaya, sijui. Mimi ndio sawa, lakini haijalishi, ila mimi kumpenda Kajala utabaki pale pale. Na wengine sio tuna umependa tu sanii tu kwa sababu tu ya nini? Hapana, mimi ninapenda sanaa.